Taasisi zisizokuwa za kiserikali za Songea Mississippi Foundation na MCDI zimegawa miche ya miti kwa shule sita za Manispaa ya Songea kwa ajili ya kuendeleza upandaji miti na utunzaji wa mazingira. Akizungumza wakati wa kugawa miche hiyo katika kitalu cha miti cha Songea Boys kinachofadhiliwa na taasisi ya Songea Mississippi Foundation na MCDI, afisa elimu mkoa wa Ruvuma Emmanuel Kisongo amezitaka taasisi za elimu kwa mfano wa upandaji miti na utunzaji wa mazingira.
Na naomba nichukue nafasi hii kuwapongeza sana vijana wa Songea Boys kwa kuonyesha tofauti kati ya shule hii na shule nyingine. Naomba nitoe rai kwa shule zote. Nianze na viongozi wa elimu wanaosimamia shule. Kwa kifupi, kama nilivyokwisha ieleza, ni mahali ambako panapaswa kumbadili mtoto na kumwezesha aweze kujitegemea. Katika hili tunalolifanya leo ni moja ya sababu, kwa sababu unaweza ukawa na mradi wa miti na hatimaye ukaishi maisha bora. Kwa hiyo shule zote lazima zipande miti, na ninyi ambao ni agent kwenye uhifadhi wa mazingira, tafadhali kwenye mkoa wa Ruvuma nawapa kibali, nendeni usiku, nendeni mchana, watu wapande miti, tuwe salama katika uhifadhi wa mazingira. Kama mnavyojua, kumekuwa na badiliko la tabia ya nchi. Sasa hivi mito inakauka, hali ya maji kwa kweli kumekuwa na upungufu mkubwa, lakini nyinyi ambao sasa mmezalisha miti inayotunza vyanzo vya maji, nyinyi ambao mmezalisha mitiki kwa kazi maalum, paini kwa ajili ambao mnatuhakikishia kwamba Tanzania tutakuwa salama kutokea Songea.
Hilary Ndumbaro ni mkurugenzi wa taasisi ya Songea Mississippi Foundation SOMI. Hapa anaeleza lengo la taasisi hiyo kugawa miche hiyo.
Ya kuzindua na kugawa miti katika shule sita za sekondari zilizopo ndani ya Manispaa ya Songea kwa lengo la kuendeleza elimu ya uhifadhi wa mazingira. Kila shule imebahatika kupewa miti 200, lakini malengo ya baadaye ni kwamba sasa taasisi ya Songea Mississippi kila shule ifanywe iwe na kitalu chake, kuweza kuzalisha miti kwa wingi ambayo pia wataigawa kwa jamii, na lengo kubwa ni kuifanya Songea iwe Songea ya kijani.
Kwa majina naitwa Merisiana Gaspar Faustini, natoka shirika la kuhifadhi mpingo na maendeleo MCDI ambalo lipo Kilwa, makao makuu yake hapo Kilwa, lakini pia tumepata bahati ya kuwa na ofisi hapa Songea, na leo tupo katika zoezi la kuzindua kitalu cha upandaji miti ambacho kiko hapa shule ya wavulana Songea. Kama MCDI, upandaji miti ni kitu ambacho tunakipa kipaumbele sana, na kwa hapa Songea hiki ni kitalu chetu cha kwanza ambacho tumesimamia, lakini pia malengo yetu ni kusaidia jamii iweze katika uhifadhi, na ndio maana tunasisitiza zaidi upandaji miti na tumejikita zaidi kwa wanafunzi kwa sababu tunaamini wanafunzi watafikisha elimu yetu kwa watu wengi zaidi, pia na hiki kizazi kinachokuja kikue kikijua kwamba kutunza mazingira, upandaji miti ni jambo ambalo ni zuri na lina faida kwa nchi yetu.
Kwa upande wao, wakala wa misitu Tanzania TFS wamesema watahakikisha wanatoa ushauri na ushirikiano kwa wadau wa sekta ya misitu ili kuhakikisha dhana ya uhifadhi inakuwa endelevu.
Kwa majina naitwa Isa Mlela, ni mhifadhi wakala wa huduma za misitu wilaya Songea. Pia ni mshukuru Mheshimiwa Waziri ambaye ni mbunge wa jimbo la Songea mjini kwa juhudi zake anazozifanya hasa katika swala la utunzaji wa mazingira na kuhamasisha utalii wa ndani. Sisi kama wakala wa huduma za misitu kwa kweli tuko tayari kutoa ushirikiano wote, kwa sababu ninaona kazi wanayoifanya ni nzuri na inahitaji kuungwa mkono. Kwa hiyo kama sisi kama wakala wa huduma za misitu hasa wilaya ya Songea tunatoa ushirikiano wote, ikiwa ni elimu, ikiwa ni ushirikiano kwa vitendo, lakini pia ushirikiano wote ambao utakaohitaji tuko tayari, hata kama ni saa 4 za usiku, kuhakikisha kwamba Songea yetu inabadilika na kuwa kijani.
Wakizungumza na TOKAZAMANI TV, walimu na wanafunzi waliopokea miche hiyo wamesema miche hiyo itasaidia kuendeleza uhifadhi wa mazingira.
Naitwa Madam Felista William Mahavile kutoka Lisaboni Sekondari. Ni mwalimu wa mazingira. Tunashukuru sana tumepokea miti hii, itasaidia sana kuhifadhi mazingira yetu, kuweka mazingira yetu kuwa na hali ya hewa iliyo nzuri. Kwa hiyo nitoe pongezi sana kwa wahusika waliohusika na uoteshaji wa hii miti na utunzaji mpaka hapa leo tulipofikia kugawiwa miti hii.
Miendaenda natoka shule ya Chipe Sekondari iliyoko Mkuzo, Manispaa Songea. Kikweli swala la upandaji wa miti kwa manispaa yetu ya Songea kweli limenipa furaha sana, kwa sababu napenda kijani na mnavyojua kwamba kijani ni afya. Kwa hiyo swala hili la upandaji wa miti na hii semina elekezi ya inayohusu mambo ya upandaji wa miti kweli imefurahia sana, na ningependa hata halmashauri zingine zige mfano huu kutoka kwenye shule hii kongwe ya Songea Boys Sekondari ambayo kwa kiasi kikubwa imetoa chachu kwa shule zingine ambazo changa na zile ambazo kubwa za jirani, basi wafanye kitu kama hiki.
Jina naitwa Misoji Jilala Manoni. Kitalu hiki tumekiandaa kwa lengo kuu moja, kutoa elimu ya miti na kutunza mazingira, kukabiliana na janga kuu la mabadiliko ya tabia nchi. Binafsi nimelipokea hili na ninapenda kutoa shukrani kwa wadhamini wetu ambao ni MCDI na SOMI. Wameshirikiana nasi, wamekuwa pamoja nasi, lakini pia napenda kutoa elimu kwa Watanzania wote, wanafunzi wote, tukinukuu na kunukuu kauli ya Waziri wa Muungano na Mazingira Mheshimiwa Selemani Jafo alisema kwamba tusome na miti. Hii hapa inatufanya kila mwanafunzi awe na mti wake.
Hii ni TOKAZAMANI TV, mimi ni Shehani Mzaina. Asante kwa kuwa pamoja na sisi. Kama wewe ndio mara ya kwanza kabisa unatembelea channel yetu, basi tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe karibu zaidi na matukio pindi yanapojitokeza.